Wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenyekiti wa Kamati ya Ulinzi na Usalama, Mstahiki Meya wa Halmashauri ya Manispaa ya Temeke, Katibu wa Chama, Mheshimiwa Katibu Tawala, Kamati ya Ulinzi na Usalama, Waheshimiwa madiwani, wakuu wa idara, wenye viti na wageni wote waalikwa. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na uhai kufika siku ya leo na kushuhudia hitimisho hili la taarifa ambayo tumeipata kupitia kamati iliyoundwa na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama Mheshimiwa Jokate Urban Mwegelo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, awali ya yote niipongeze kamati uliyoiunda kwa kazi nzuri iliyofanya. Imetupa dira. Tumekuwa katika shida kuhusiana na mikopo hii ya asilimia 10 kwa muda mrefu. Tangu uteuzi wangu nilipoaminiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan mwaka jana tarehe 1, wiki yangu ya kwanza baada tu ya kuingia, tatizo la kwanza ilikuwa ni kwenye asilimia 10 ya mikopo. Kuna mashauri ambayo tayari tulikuwa tumeshayashughulikia, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na mashauri hayo baadhi yako mahakamani, lakini mwenendo wa utoaji wa mikopo hii ambayo ni takwa la kisheria kwangu mimi kama mkurugenzi, kwa sababu ndio kipimo pia, haukuwa mzuri. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hili uliliona hata kabla ya kusema, na tulipokutana tayari ulikuwa kwenye mipango hiyo ya kulishughulikia, na utatuzi wake ni huu ambao tumeshuhudia leo. Kamati uliyounda imewasilisha ripoti yake. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuna maelekezo ndani yake ambayo kwa nafasi yangu kama mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke ni lazima niyatekeleze. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikuhakikishie ripoti hii nilitamani iwe tayari tangia jana, lakini kwa sababu ni leo naanza kutekeleza leo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, umeelekeza kwamba watumishi ndani ya idara ya maendeleo ya jamii wanaofanya vizuri, umemtaja kupitia njia zako, nadhani ulipata taarifa, mmoja wao akiwa ni Ramadhani. Mbele yako na mbele ya kikao hiki naomba nitamke kwamba hatahama na ataendelea kufanya kazi ndani ya manispaa akiwa ofisa ambaye ananisaidia kwa karibu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, umemtaja ofisa ambaye alihamishwa kutoka, nadhani nimesahau, lakini yuko Kurasini. Ofisa huyo nitaomba afike ofisini leo ili alete taarifa zake za elimu, na afisa utumishi atanishauri ili ofisa huyo, kwa sababu anafanya vizuri kutokana na taarifa ulizozipata, tuweze kumtumia. Mashauri mengine yote ya kinidhamu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninayashughulikia kuanzia leo. Siku haijaisha, Afisa utumishi, hii ni kazi ambayo tunatakiwa tuifanye tukitoka kwenye kikao hiki. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wajumbe wote wa kikao hiki, nitoe rai kwenye 10%. Ninaomba sana tuwe waadilifu kuanzia ngazi za kata, na kama ulivyoelekeza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nitahusika moja kwa moja, na sheria inanitamka wazi kwamba mkurugenzi wa halmashauri ndiye mwenyekiti wa kamati ya utoaji wa mikopo. Kwa hiyo hili naomba lifahamike kwa wote, hakuna mkopo utakaotoka bila ya mimi kujua. Hakuna mkopo utakaotoka bila ya mimi kufanya maamuzi. Nikushukuru kwa sababu tayari kuna vikundi ambavyo kamati yako uliyoiunda imeona kwamba vinafaa kupewa mikopo. Tulisimamisha kwa muda. Ninakushukuru, tutaendelea kutoa mikopo, lakini vikundi ambavyo vina dosari ambazo zimesemwa hapa na mwenyekiti wa tume ile havitapata mikopo hiyo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nichukue fursa hii kushukuru tena kwa mara ya mwisho. Nikushukuru wewe, nishukuru kamati yako ya ulinzi na usalama ya wilaya.
Ndugu mkuu wa wilaya, nashukuru kupata nafasi hii. Nitazungumza kwa kifupi sana, kwa sababu nisipozungumza sisi kama chama tawala tutakuwa hatutendi haki. Kwanza nikupongeze wewe na timu yako kwa haya ambayo mmeyaona, mkaunda tume, tume ikafanya kazi nzuri sana, na leo tumeweza kupata dira kwamba nini changamoto ambazo zipo katika wilaya yetu hii ya Temeke, hasa katika eneo hilo la mikopo ya vikundi mbalimbali katika asilimia zile 10 kwa maana ya vijana, wanawake na walemavu. Nataka kuzungumza eneo dogo sana lakini ambalo linajumuisha sana. Jambo la kwanza, tunapozungumzia kuhusu mikopo ya asilimia 10, huu ni mkakati wa Chama cha Mapinduzi ambao upo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, na tuliwaambia wananchi kwamba mkikichagua Chama cha Mapinduzi mtanufaika na asilimia hiyo 10 ya mapato ya halmashauri nchi nzima. Kwa hiyo inapotokea kitu kama hicho, asilimia hizo 10 zinatumika ndivyo sivyo, tunabebeshwa mzigo Chama cha Mapinduzi kwa wananchi wetu, kwa sababu mambo yanapokuwa mazuri yanakuwa ya pamoja sana, yakiharibika wananchi wanarudi kwetu. Na wasiwasi zaidi baada ya kusikiliza ripoti ya hii kamati, unaweza ukakuta kwa kuwa vyombo vipo mtaangalia zaidi, unaweza ukakuta hata hivyo vikundi wanavyosema vya walemavu walionufaika sio walemavu. Imezungumzwa habari ya baadhi ya viongozi kutumia nafasi ya uongozi ambao limetamkwa neno la kiwanasiasa. Sasa wanasiasa wana tafsiri nyingi pana, lakini nimeelewa aliyekuwa anasoma ripoti alikuwa anazungumza nini. Hakuna kiongozi wa chama aliyeagizwa afanye hayo mambo. Na katika ofisi yetu, mimi kama mtendaji mkuu Sina nyaraka au kikao ambacho kilisema viongozi wa chama wakafanya ubadhirifu kwa kofia ya Chama cha Mapinduzi, la hasha. Hizo zitakuwa tabia za watu binafsi, na sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaruhusu utaratibu ufanyike kwa afya kubwa ya halmashauri, kwa afya kubwa ya Temeke na kwa afya kubwa ya Chama cha Mapinduzi. Tunasahau, tunashindwa tu kuelewa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, uongozi ni utumishi, kuwatumikia watu. Inapotokea jambo dogo linajirudia mara kwa mara, changamoto hazitatuliwi, watu wanageuza ni dili za kufanya maslahi yao binafsi, wananchi wa kawaida wanachukia sana. Na bahati mbaya au nzuri, ripoti imesomwa na vyombo vya habari vipo, manake wananchi wetu wanaenda kujua. Kupitia kikao hiki nisisitize, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Chama cha Mapinduzi pia kinaungana na wewe na kinalaani vikali mambo haya yaliyotokea. La mwisho kabisa, pamoja ripoti umewakabidhi vyombo ambavyo vinahusika kwa yale ambayo unaona chama tunastahili kuyapata pia, basi tutaomba uweze kutuletea katika ofisi yetu kwa ajili ya tuweze kushirikiana kwa ajili na namna tuone namna bora ya kuweza kuyakabili kusudi kesho na kesho kutwa yasiweze kujirudia. Baada ya kuzungumza hayo, ninakushukuru sana. Nisisitize tu tukawatumikie watu wetu kwa uadilifu, tusijitumikie sisi wenyewe. Asanteni.